أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na Muislam, tunaingia katika mada tumeandaa leo. Mada tumeandaa njia mbaya ambazo washirikina wanapenda kuzifanya, njia mbaya ambazo washirikina wanapenda kuzifanya. Na hizi njia Waislamu hawezi kufanya mshirikina mbele ya macho yako. Anayafanyaga baada wewe umekwenda, anakwambia niachie, angine nitamalizia mimi. Ndo haya ya ukafiri mambo anafanyaga. Haya akiyafanya mbele ya macho yako utakimbia. Utakimbia. Lakini anafanya haya wewe haukundo, maana tukakataza kuenda washirikina kwa wana mambo ya ukafiri, mambo ambayo ya ukafiri. Allah ndio kawaumba, ndio anawajua, na ndio katukataza tusiwaendee washirikina, wachimba mizuka, wapiga vipande, wapiga ramli, wachawi, au tusiwaendee hao. Mtu yote yeye anajiita ni mfumo, acha kumwendea. Sikia njia atariqatul ula, njia ya kwanza, njia zao mbaya wanapenda kuzifanya washirikina ni tariqatul iqsam, njia ya kuapa. Njia ya kuapa inakuwa namna gani wanaifanyaga washirikina? Yadkhulu sahiru fi ghurfati mudhlima thumma yuqadu naran wa yad'u ala an-nari naw'a min al-bukhuri hasaba al-mawdu' al-matlub idha kana yuridu at-tafriq au ilqa al-adawati wal-baghdha wama shakala dhalika yad'u ala an-nari bukhuran dha raihati karihatin. Anasema kwamba yadkhulu sahiru fi ghurfati mudhlima, maana yake anaingia huyu mchawi chumba ambacho kuna giza. Thumma yuqadu naran, kisha anakonga moto. Wayadhu ala nari nawa min albukhuri, kisha anakonga, anatia katika hiyo moto ubani fulani hivyo, ubani fulani ndo anatia katika huyo moto. Maana ni huyu mchawi anaingia kwenye chumba cha kuna giza, kisha anachukua kitezo ndio ule moto, alafu katika kitezo anatia aina ya bukhur. Bukhur ni nini tu, ubani fulani fulani hivyo, ni tena hasaba almawdu' almatlub, na hiyo ubani unakuwa kuna ubani tofauti katika maduka, kuna ubani wa hivi, kuna huko majina majina, ubani wa hivi, ubani wa hivi. Sasa anatafuta ule ubani kwa kile anakusudia kukifanya. Idha kana yuridu tafriq, kama ule Anataka kufanya kitu kufarikisha watu au ilqa ala adawat wal baghdha, au kuleta wadui baina ya watu. Basi na mfano kama vile hayo mabaya, kuna kwa hayo ya hivyo au yangine mabaya ambayo ya waduadui. Yadau ala nari bukhuran dha raihati kariha, anakonga anatia saubani katika kitezo ubani wenye rehe mbaya. Kuna ubani wenye rehe nzuri huko kwa maduka ya washirikina, na kuna ubani wenye rehe mbaya. Akitaka kufanya kitu kibaya kwa mtu, ndo anachukua ubani wa rehe mbaya ndo anatia kwenye kile kitezo. Wa idha kana yuridu alqa mahabba au fak rabti aqdu rajul ala zawjatihi au hillu sihr yadau bukhuran dha raihati tayyiba. Ikiwa anataka labda kumfanyia mtu mambo ya mapenzi, ye labda huyu ampende huyu, au kumfungua mtu fulani alifungwa hivyo, au kuzoroa uchawi, vitu kama vile hivyo, anatia ndani yake kitezo ubani wenye rehe nzuri, ndo ubani wenye rehe nzuri ndo anatia kile kitezo kile. Thumma yabda as-sahir fi tilawati azimatihi ashirkiyan, kisha ule mchawi ndo anaanza kusoma sasa zile mahasima yake ya shirki. Waya talasim muayyanan tahtawi ala iqsam ala aljini sayidihim, nayo ni matalasimu fulani fulani ambayo inapelekea kuyapia ayo majini yake, majini ule mkubwa wa jini. Wasualihim biadhimihim, anamuomba kwa kumtukuza, anayaomba wasualihim, na anayaomba majini kwa kuyatukuza, una kama gisi kama tatadhamman anwaa min ashirki al-ukhra katadhim kubarai aljini wasti'adhati bihim wa ghairi dhalika, na kama vile niambatana aina nyingine ya shirki, kutukua kama vile kutukuza ule wakubwa majini, na kuyaomba nusra, msaada, kuomba nusra, na ngine ayo ambofanya bisharti an yakuna sahir alayhi la'natullahi ghairi tahir, kwa sharti hiyo mchawi afanya hayo lana za Mungu juu yake, au anakuwa hana udhu, labda awe na janaba wala tawadhi, imma junuban, ima awe na janaba au murtadia lithaubi najis, au avae nguo ambayo kuna najis. Ndio sharti, lazima awe na janaba au na janaba, maana si na udhu, au avae nguo isiyo na udhu, nguo mbaya, nguo ya kunuka. Ndio tena kuna nguo wao wanapenda kuvaa kaweusi, kangine karushe, anavaa zile nguo zote ziko mbani, maana asina udhu, ziko na najis zile nguo zao zile utaona vaa. Baada yantahi min tilawati azima al-kufriya yadhhar amamahu shabhu ala hay'ati kalbi au thu'ban au ay hay'a ukhra fayamuruhu as-sahir bima yurid. Akimaliza kusoma hiyo matilawati na kusifia majini, kuyasifia majini, kuyaita majini, anatukuza majini hivyo, anatukuza nini. Baada akimaliza hivyo, akimaliza kusoma soma hayo mambo ya ukafiri, mambo ya matalasimu ya ukafiri, ya ndo sasa mbele yake panaonekana kitu chenye shakli kama vile umbwa au nyoka. Pakuja kitu kama vile umbwa au paka au nyoka inakuja mbele yake. Kisha anapita anakiamrisha yule anataka ndio chini, yule jini anakuja anamwamrisha kila nataka, mimi nataka mtu fulani hivi na hivi afanye, mtu fulani nataka mtu fulani awe hivi, nataka mtu fulani, anamwambia sasa ule huyu ndo aende kumfanyia mambo, kitu anachokitaka. Sasa kwa si jini, Anta maki ni jini imekuja katika sura ya mbwa au sura ya nyoka au sura ya paka au sura ya panya au sura chochote tu.
Atakwambia tu sura kimende, sura nini, nitajua sura kimende. Kuna kimende mbele yako ndio utakuwa ni mimi ule. Sema unataka. Hapo baada ya kufanya nini? Kuyatukuza, Kuyatukuza, kuyaomba msaada, anayasifu majini, mwendo uko wa Mungu, mwendo mko nini, mwendo uko mwe hapa, mwendo mnaisha dunia, anasifu mwendo bila dunia, bila nyinyi dunia tena haiwezi kuwa, maana kubisifu kama vile vile majini. Maana na mimi nataka umkufuru Mola wako. Ukimkufuru Mola wako ndio ule jini anakuja sasa anakupenda. Ah, huyu mwenza nataka hivi. Sasa kwa sharti usiwe na udhu, uwe na janaba, Na nguo utaivaa ziwe na najisi, maana usiwe na uo mchafu. Ndio yako. Lakini maana tunaambiwa tu tunatembea na udhu, tunavaa nguo za udhu. Majini hayampendagi mtu kutembea na nguo ya udhu. Kutembea iko na udhu, majini hayampendagi. Na ukitaka kumdhoofisha shetani wako, jifanye kuwa na udhu, tembea na udhu, vaa nguo za udhu, basi utakuwa unamdhoofisha shetani wako mpaka pale utaishi vizuri. Sasa hiyo ndio hali ya washirikina namna wanavyofanya. Unaona? Wakimaliza hivyo, wa ahyanan la yadhharu lahu shay'an, na kuna kitu kingine hakuna kitu kinadhihirika mbele yake. Wa inama yasma'u sautan, na kuna wakati mwingine anasikia tu sauti, sauti, sikia tu sauti. Sema kitu gani? Kitu gani sasa nikusaidie? Kitu gani unataka nikufanyie sasa? Hapo alimaliza fanya nini? Kusema mambo ya ukafiri. Baada alimaliza kusema mambo ya ukafiri, mambo ya kumtoa ndani ya Uislamu kwa kuyatuza majini, kuyasifa majini kama ni ndio kubwa, bila wenyewe hakuna kitu kitafanyika. Yeye amake kubitegemea, baada kubitegemea wenyewe. Baada kimaliza hivyo ndio kuna wakati anasikia panakuja sauti, Wa ahyana, na kuna wakati mwingine la yasma'u shay'an, hasikii chochote. Inama yaqidu ala athari min athari shahs almatlubu sihrihi mithlu sha'rihi au qit'at min thawbihi fiha raihati min araqihi. Anasema kwamba na kuna watu wengine hakuna kitu kinadhihirika, bali atafunga mafundo, kabla kuna nywele ya ule anakusudia kumfanyia vile uchawi, yuko na nywele yake na anafunga fundo au kipande cha nguo yake ambayo kina rehi ya jasho yake, ndio anachukua, anakuwa ananuia, anafunga. Baada ya kufunga anakuwa anafunga, anasema neno, mimi huyu nataka ni hivi, namfunga biashara yake siendi, mimi namfunga safari yake isiwi, mimi namfunga hivi na hivi, mimi namfunga hivi. Anakuwa anafunga funga kwa zile nywele au kwa ile nguo yako iko na rehe ya jasho yako, anakuwa anafunga funga akitia manuizi yake hayo. Thumma ya'muru jini bima yurid, kisha anamwamrisha jini yale anayotaka. Hii ndio njia ya kwanza ambayo wanapenda kuifanya washirikina. Haya hawawezi kuyafanya mbele yako, anayafanya umetoka, yeye anabaki anayafanya, yanaomba majini. Kama kitu unataka ulimwomba ule mshirikina fulani ndio umfanyie, basi ataomba jini ndio kumfanyia. Sio hamombi Allah, anamwomba jini. Maana washirikina wa Mungu zao ni majini. Wachimba mizuka wa Mungu zao ni majini. Na wewe mwanamama ukikubali kwenda kwa wachimba mizuka, kwa wapiga vipande, umekubali kama Mungu wako ni jini, sio muumba wako aliyekuumba Allah. Utakuwa umemkataa Allah, umemkubali jini. Mungu atukinge kufuata njia ya mashetani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salamu ala al-mursalin walhamdulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.